Tulikuwa tunamgoja akafika. Sasa kuliko tulikuwa tunaongea hapa na Amne, mimi na yeye Amne hata hatujaingia bado kwenye hiyo ndoa, tukawa tunaidiscuss, ila tukawa tunatamani sana yule mlengwa bwana afike aweze kutuambia huko ndani kwani kukoje.
Okay. Mm. Eh, eh, ndio. Ndani kukoje?
Yeah.
Mambo ya ndoa ni wakati gani sahihi? Karibu sana madam.
Yeah.
Asante.
Za siku.
Salama.
Uko poa?
Sijambo.
Ah, mwenyewe mashallah.
We.
Sawa Madam Softena. Hapa tulikuwa tunajadili kuhusiana na ni wakati gani sahihi wa kuingia kwenye ndoa.
Wakati sahihi?
Wakati gani sahihi wa watu kuingia kwenye ndoa?
Swali dogo lakini lina majibu mengi sana.
Ehe, ndo maana upo.
Na naam, lina majibu mengi na wengine watajibu kimitazamo, wengine watajibu kimazoea, wengine watajibu kitaalam.
Eh, ndio, ndio. Aha,
Lakini mradi swali limejibiwa na mwisho wa siku ndoa haina kanuni.
limejibiwa yeah. Mm, okay.
Yani huyo ndo hatimaye, yani tutahitimisha hivyo, ila kila mtu atajibu kwa namna ambavyo yeye anaona, ila
Anaona. Yeah.
Yeah.
swali lina majibu mengi na majibu yote ni sahihi.
Mm, okay.
Okay.
Ni sahihi, ila kuna vigezo vya muhimu pamoja na taaluma ya watu, mwingine atajibu kitaalamu, pamoja na mazoea, pamoja na itikadi, lakini mwisho wa siku jibu lipo.
Mm, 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 mm. Okay.
Yani uhalisia utabaki kuwa uhalisia, nami nitaegemea kwenye uhalisia.
Ndio, kwenye uhalisia.
Muda sahihi wa kuingia kwenye ndoa ni umri mwanamke miaka 22.
Mhm.
Naam, hapo kuanzia 20, 10, kama tuachane na mambo ya shule. Unajua shule mimi haiwezi kunisukuma, haiwezi kuniongoza.
Mm.
Mimi siongozi na chochote. Kikubwa naangalia mtoto wa kike amekomaa, wa kiume amekomaa. Mwanaume akishaweza kujihudumia, kutafuta kipato, aoe.
Mhm. Mhm. Okay.
Yani akishaweza tu kutafuta shilingi 200 aoe mwanaume.
Mm. Mhm.
Mwanamke akishakomaa, yani viungo vyake vya uzazi vikakomaa, aolewe.
Mm. Mm.
Aolewe. Yani mimi naona wakati sahihi ni huo. Tusisubiriane eti mpaka umalize kusoma. Elimu haina mwisho.
Mm.
Somea humo humo ndani ya ndoa. Soma na mengine yaendelee.
Okay.
Mimi ningeambiwa nitoe maoni yangu kuhusu ndoa.
Mm.
Msichana akishavunja ungo tu, akishakomaa, ukivunja ungo mara moja, mbili, tatu, akakomaa, aolewe.
Mm.
Biashara ya kumsubirisha binti eti amalize chuo kikuu ndo aolewe, bwana, watoto wanatandikwa sana mikwaju.
Okay.
Wasichana wanatandikwa sana. Wasichana wanatandikwa mno. Yaani msichana mwili unatamani, mwili unahitaji.
Mm.
Mvulana naye mwili unahitaji. Eti anasoma.
Ndio.
Wanasoma nini? Unajua mwisho wa siku kwenye ndoa sio kwamba tunaenda tu kule kuapa pale kwenye madhabahu.
Mm.
Kule kwenye ndoa kuna mengi.
Ndio.
Kufanya maisha, maisha nikimaanisha kutengeneza familia.
Mm.
Kama tunatengeneza familia pia kukabiliana na matamanio.
Mm.
Sasa unakuta, sijakataa watu wasisome, elimu ni nzuri sana na bado tunasoma, hata umri huu bado tunasoma. Lakini watu wasome pamoja na kutulia. Ndoa inatuliza. Ndoa ni kitulizo cha mwili na nafsi.
Mhm. Okay.
Watoto wasichana wakishavunja ungo wakaonekana wamekomaa, waolewe. Miaka 18 hapo, 19, 20, binti aozeshwe.
Mhm.
Kijana ameshajua na wazazi wajifunze. Leo somo sio la uchumi, lakini wazazi wawakuze watoto wakijua kujitafutia na kujiongoza tangu wakiwa wadogo. Wakishabalehe tu vijana waoane. Biashara ya kusema eti tunamsubiri akue bado mdogo ana miaka 26, hakuna mtoto wa miaka 26.
Mm. Mm.
Wale ni watu wazima wenye matamanio yao na wanafanya tendo la zina na wanazini kweli kweli, na ndo umri ambao mwili unakuwa wa moto.
Ndio. Mhm.
Ni umri ambao mwili unahitaji.
Mhm.
Sasa unamsubiri mtoto wa kike anafika miaka 30 eti ndo anaolewa, ameshapoa. Hata yale matamanio ameshapoa.
Mm.
Yaani huku Vurugwa sana.
Ah.
Ashaiona ya kijani, ya bluu, nyekundu, ya zambarau, fupi, nene, ndefu, yani ashaona zote.
Eh. Ah. Mm.
Eti leo ndo nakuja kumwambia afunge ndoa.
Mhm.
Mwisho wa siku anapeleka comparison, anaenda kupambanisha saizi kule ndani. Ndio maana hata watu hawatulii.
Mm.
Kwamba bora hata yule fulani ya kwake ilikuwa inakaza, huyu melege. Lakini msichana akiolewa kabla hajavurugwa sana, anatulia mle ndani.
Mm.
Hii kuchelewa chelewa eti miaka 30 ndio binti anapeleka mchumba nyumbani ni fedhea. Ashatoa mimba mno.
Sasa madam, umesema binti kupeleka mchumba miaka 30 ni fedhea.
Naam.
Hajapata kumuoa kuanzia miaka hiyo, ndo miaka 30 kampata jamani.
Miaka 30 hajampata.
Mm.
Miaka 30 amefanyaje ujue?
Mm.
Mwanamke anapofika miaka 28 kwenda mbele hapati wa kumuoa.
Mm.
Sio kwamba amepata wa kumuoa, ni kwamba amesema mimi aje tu anayepumua. Yaani inakuwa ameamua tu sasa, Mwenyezi Mungu mie yote mradi anapumua.
Mm.
Na wanaopumua ni wengi.
Mm.
Nadhani kuna mtu anakosa wa kumuoa?
Mhm.
Hamna anayekosa wa kumuoa, sema tu mabinti wanachagua sana. Kwa hiyo binti anapofika umri wa miaka 28, 29 kimya, 30 anamchukua anayepumua.
Mm.
Sio kwamba amependa. Wengi wanaolewa katika nyakati zile hawajapenda.
Mm.
Ni kwamba ameona sasa hili jua, maji ya jioni haya, jua limezama, ngoja nimshike shati yeyote atakayetokea ndani.
Mm.
Lakini kuna kipindi cha kuchagua, kuna kipindi cha kupendwa, kuna kipindi ambacho msichana anang'aa kama nyota ya jaha.
Mm. Mhm.
Miaka 19, 20, 21, 22, pale huja watu wa maana kweli. Lakini msichana anaishia kusema ngoja bi bado bwana, mi bado mdogo.
Mhm.
Mi bado mdogo, ngoja nijitafute, nikae nile ujana. Ile kukaa kula ujana, sasa ndo unafika ule wakati wa kusema sasa nimetulia baada ya kuziona zote.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Sio Mchina mama, sio Mwarabu, sio Mkongo.
Mm.
Si anasema
Eh.
Sema
nasikia wa Nigeria nao wako vizuri, ngoja nijaribu.
Ah.
Anajaribu jaribu, we shimo lake linakwisha, habari yake, kilomita zimesomwa kule ndani, hakufai tena, amepwaya, ametepeta.
Ah.
Ndo sasa anaanza kusema nataka mume sasa.
Lakini madaktari wamekuwa wanasema kwamba yani hata mtu atumikaji,
sema
Naam.
hakuna kutepweta, hakuna kupwaya, hakuna kufanya chochote pale palipo wanasema utanukaji wa ile sehemu unatanuka na kurudi.
Madaktari
Sasa ukisema kwamba watu wametepeta, wamepwaya, wamenini, na watu wanakwambia tayari wanawake wenye miaka 30 kwenda mbele ni watamu zaidi ya watoto wa miaka 20.
wanawake miaka 30 kwenda mbele ni watamu kuliko watoto wa miaka 20 kwa sababu hawatumiki hovyo.
Mm.
Huwezi kuniambia mimi nitakaa mwaka mzima, no, achana na mwaka, miezi miwili tu sijatumika, niko labda namsubiri mume wangu yuko safari, uniambie nitakuwa sawa na mtu anaye kila siku anabandikwa kitu tofauti.
Mm.
Yaani huyu anapigwa leo, anapigwa na huyu, kesho anapigwa na yule, saizi tofauti, maji tofauti, anamwagiwa maji ya kila aina.
Mm. Mm. Mm.
Uniambie eti atakuwa sawa na mimi ambaye nimesimama na msubiri mume wangu miezi miwili? Hatuwezi kuwa sawa. Yule mtu lazima kwanza atanuka,
sema
Mhm.
pili atatanuka. Unajua kuna kutanuka, kuna kunuka na kutanuka.
Mhm.
Atatanuka na kunuka, yule ameoza. Yaani ni kama kabichi iliyolala. Huwezi kunifananisha. Naam.
madam,
Nipo hapa.
Mhm.
unachamba mno madam.
Eh.
Sijachamba, naomba niwe ni radhi. Nimeongea ukweli.
Okay.
Watoto wanatiwa sana.
Ona, unajua,
Naam.
Sasa hakuna wa kuwaoa wanaume hawajaenda, madam.
ngoja amne, ngoja basi nami niongee jamani, mi nina la kwangu ujue.
Naam.
Sema ndugu yangu.
Sio kwamba mi sidhani kama ni kila ambaye anachelewa kuingia kwenye ndoa kwamba hiyo inaweza ikawa sababu, japokuwa kuna wengine ndio wanaogopa wakiingia watakuwa limited, watawezaje kufanya mambo yao, umeona eh?
Mm. Mhm. Ndio. Mm.
Ila kuna wale ambao wameinvest muda mwingi kwa wale partners waliokuwa nao. Sasa wale partners wao walivyokuja kuwa mambo yao kuwa fresh, wakawakimbia. Unakuja kusikia Jumamosi moja kijana anaoa huko, kakuacha wewe geto.
Mm. Katangaza ndoa KKT.
Bora katangaza yuko Jumamosi anaoa. Ukipita kwenye peji za ma MC unakuta pale mtoto wa mtu anamlisha keki tena kwa tabasamu moja zuri tu unaona
KKT. KKT Diocese kuna mtu anasema.
hapo kaaga amemwacha, amemkamwaga mpenzi wake kule geto kwamba kaenda kikazi, kumbe ndo kaenda kuoa.
Mm.
Sasa scenario kama hiyo mtu amekumbana nayo, let's say yuko kwenye mahusiano ya karibia miaka 4 5, mtu amekuwa na huyo kijana alitokea na miaka yake 22, anakuja kufikisha miaka 26 27 anaachwa.
Mpaka saizi anafikisha 26.
Wewe unadhani huyo mtu atakuja kukaa sawa kweli umwambie habari za ndoa akakuelewa?
Kwa haraka.
Mimi sina deni, hata nikifa leo.
Yeah.
Nishasema mengi sana.
Yeah.
Na dokta umenichokoza, lakini si kama hujui, labda kama unifuatilie.
Yeah.
Mimi nilishawaambia siku zote mabinti, na leo nasema bayana na dunia inisikie.
Yeah.
Usikubali boyfriend wako akuzuie kupata mume wako. Usiruhusu hicho kitu.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.